Inaweza kashawishi mchezaji aliyecheza ukaona ni sahihi. Azizi hapa alipewa mpaka mke. Sasa unadhani hao watu watawaona wabaya?
Mm.
Kwa hiyo hata huko alikokwenda na bora arudi kucheza nyumbani.
Mm.
Na Azizi bado ana umri mdogo, kitu ambacho pia kinaipa faida Yanga Africans.
Mm. Ndio. Ndio.
Kuwa na namba 10 ana uwezo kufunga na kutengeneza nafasi. Ameondoka hapa ana assist za kutosha, ana goli za kutosha, mpaka anakuwa MVP wa ligi.
Mm. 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 Yes, zilianza kama ndoto, zikaja kama hadithi na hatimaye Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou amejiunga tena na Dar es Salaam Young Africans. Wenyewe wanasema karibu nyumbani Stephane Aziz Ki. Wengi waliamini dili hili haliwezi kufanikiwa, lakini leo Yanga wamemtambulisha pale kimadaha na mbwembwe kweli kweli katika dimba la KMC. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipe na Zuberi Mkalaboko, shauri wa kungwi huyu, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Zuberi Mkalaboko, umeyasikia mambo huko?
Nimesikia bila shaka.
Mambo yamewaka kweli kweli. X Factor.
Yamewaka X Factor. Lakini Aziz Ki ndio mchezaji wa kwanza wa Yanga kusajiliwa kimataifa.
Mkalaboko, acha kabisa kabisa hiyo.
Leo imekuwa tu anatambulishwa, lakini ndio mchezaji wa kwanza wa Yanga kusajiliwa kimataifa.
Mm.
Unajua Young Africans tangu kuondoka kwa Aziz Ki kwenye ile nafasi ilikosa mchezaji mbadala ambaye aliweza kuleta ubora ambao kila mmoja anauona.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Alan alirejea baada ya usajili wake wa dirisha dogo, kwa kweli hawakufikia ile piki ya Aziz Ki.
Mm.
Moja kitu ambacho kwa shabiki wote wa Young Africans hilo pengo lilikuwa linaonekana.
Mm.
Alan kaja namba kubwa kwa muda mfupi, na leo pia katajwa kama ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa nao msimu ujao, lakini bado ile piki na nguvu ya Aziz Ki haikuwa nayo.
Mm. Mm.
Unajua utofauti wa Aziz na Alan ni eneo moja.
Mm.
Aziz ni hardware na software.
Mm.
Alan unampata kwenye software peke yake.
Unamaanisha nini? Hardware na software.
Kwa maana na software, kwa maana unampata mchezaji ambaye unaweza kumpata kwenye physical na technical.
Mm.
Lakini Alan unampata kwenye technical zaidi.
Mm.
Utampata kwenye maeneo ambayo mechi iko sahihi, utamuona kwenye matukio yake. Lakini yale maeneo ambayo mtakuwa mlazimisha matukio huwezi kumuona kwa sababu si mchezaji ambaye anagongana gongana na walinzi, si mchezaji ambaye anatoa rapsha za moja kwa moja, lakini yeye ni mzuri anapokutana na mipira kwenye nafasi.
Mm. Mm.
Hiyo ndio tofauti yake na Aziz.
Mm.
Lakini pia shabaha yake ya kulazimisha matukio ni tofauti kidogo na Aziz, kwa sababu Aziz wakati mwingine anafanya matukio mepesi kuwa magumu na matukio magumu kuwa mepesi.
Mm. Mm.
Alan unamuona mzuri sana kuyafanya yale matukio mepesi kwa usahihi yanapokuwa yanaonekana yanapatikana, kitu ambacho Young Africans kwa kuna misi mtu namna hiyo.
Mm.
Lakini pia mtu ambaye anaweza akalazimisha kutoka eneo moja kwenda lingine kwa kulazimisha matukio kwa kasi na kutumia nguvu, kitu ambacho Alan alikuwa kupile.
Mm.
Alan unaweza kumuona tu kwenye ufundi mechi ambayo unaona pesi iko juu, huwezi kumuona anaingia kwenye mapambano ya wazi, na hicho ndio kitu ambacho Young Africans wanakosa kwa Aziz, na ndio maana msimu huu mchezaji wao wa kwanza kumhitaji kumrejesha, na kwa kuwa walijua wana hiyo nafasi alikuwa na Aziz Ki.
Mm. Mm.
Walichokifanya tu, kwa sababu huyu ni mtoto wa nyumbani, lazima uangalie wageni unaowakaribisha ili uweze kujenga nguvu ya kumalizana na yeye.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kuona msimu mzima alikuwa na train na timu, msimu mzima yuko hapa, hajaenda hata pre-season huko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hafuatilii tu mambo ya Young Africans, ambaye alikuwa anadhani kwamba Aziz Ki hatocheza Yanga msimu huu.
Mm.
Na mimi nishasema mara kadhaa, niambia huyu ni mchezaji ambaye kwa 99% anacheza Young Africans.
Mm.
Huko nyuma nimeongea zaidi ya miezi miwili nyuma, 99% anacheza Young Africans.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu tayari uhitaji wa Yanga kwake ulikuwa wazi, pata nafasi kuongea na viongozi wao juu kabisa kwamba nafasi ya kumtaka Aziz Ki kwa mwanzo na walishamalizana naye kwamba wamrudishe, warudishe nguvu yao.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kuongeza ubunifu kwenye timu, kitu ambacho ni kongole kwa wananchi. Hakuna mtu asijue uwezo wa Aziz.
Mm.
Unahitaji kuwa mwenda wazimu tu kuona kabisa Aziz atafanya kitu kwa uwezo wa Aziz kwa vizuri. Huko alikotoka alikuwa anacheza, katoka na nguvu zake zote, na bado kama unavyofahamu pia amekuwa ni mchezaji ambaye anajitoa zaidi anapokuwa Young Africans.
Mm.
Ni kama anajua timu inataka nini, ana madeni ya wananchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani Young Africans wamepata mtu sahihi.
Nini siri ambayo ipo kwa viongozi hapa hata mchezaji akiondoka akirudi hivi, yani akiondoka wao wana nafasi bado ya kumrudisha. Nini siri ambayo ipo hapa kati kwa wachezaji na viongozi kiujumla?
Mahusiano. Unajua moja ya kitu ambacho nimekiona kwa uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi na wenzake hawa na wachezaji.
Mm. Mm.
Engineer Hersi ni mtu wa mahusiano sana.
Mm.
Mtu ambaye ana uvumilivu sana na watu na ni msikivu pia.
Mm.
Unajua yule ni kijana, anaweza kuwa tangible na watu, lakini pia ni mtu ambaye anapata nafasi msikivu sana wale jamaa.
Mm. Mm. Mm.
Anapata bahati wakati mwingine anakutana naye, tunabadilishana story. Ni mahusiano.
Mm.
Ni mtu wa maamuzi magumu, lakini ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri na watu.
Mm.
Sasa ile tabia yake inafanya watu wanapenda hisani na ukarimu.
Mm.
Mwanadamu anapenda heshima, anapenda kuthaminiwa, anapenda kusikilizwa, anapenda akusikilize. Sasa wachezaji ni binadamu. Mtu namna unavyoishi naye vizuri hawezi kupoteza thamani. Ndio maana tukaona yule Hersi. Tazama mashabiki wa Yanga wa kawaida kabisa, wale ambao vijana sasa hivi wanawaita chawa, si influencer. Yaani wale mashabiki wanaojitoa na timu kawakitengenezea tabaka lao. Imekuwa ni kundi linalotambulika. Huko nyuma shabiki wa mpira hatambuliki.
Hakika, hakika.
Hapati heshima anayostahili. Lakini wale vijana wakina Godi, wakina Kevo wale, vijana wakina Baraka wale, tazama wakina Ali Kamwe, unajua anafanya kazi na vijana wadogo ambao wanafanya makubwa na anayatambua. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano yake. Sasa hiki kipo mpaka kwa wachezaji. Tazama aina ya wachezaji wa Young Africans.
Ndio.
Mapenzi waliokuwa nayo kwa kiongozi wao, ukaribu ambao kaweka na vijana wenzake. Unajua yule ni kijana pia. Anaweka ukaribu na vijana wenzake. Lakini angalia hata kina Gharibu, Gharibu sio mzee. Gharibu sio mzee. Kwamba babu, yani wanajua vijana wanataka nini.
Kwa Yanga imeanzishwa zamani lakini wanaoongoza ni vijana kabisa.
Vijana. Na Hersi na Gharibu ni magame changer. Wameileta Yanga katika mabadiliko ya kisasa na mahitaji yao. Kwa mfano, tukio la leo Yanga la kutambulisha mchezaji kwa kumlipia kiingilio na kuligeuza kuwa lina thamani. Ni kitu ambacho nchi hakijawahi kufanyika. Tumezoea kuona kwa wenzetu, lakini nadhani mwakani wajifunze, kila mchezaji anatakiwa afanywe hivi ili mtengeneze upekee, mnatafuta siku zenu maalum, mnatambulisha wachezaji wa kimataifa hivi na hata wa ndani wale wakubwa. Hiki ndio kitu ambacho wanatakiwa wakifanya Young Africa. Sasa wanafanya vitu ambavyo vinatokana na vijana ambao wanajifunza. Hersi ni afisa wa FIFA, unajua. Yule ni afisa wa FIFA, ni miongoni mwa kamati ya mpira wa miguu duniani, yupo yule. Kwa hiyo anatoka anakwenda na anakutana na viongozi wenzake wa mpira. Yeye ni mwenyekiti wa AKA, taasisi kubwa tu ya mpira. Sisi tunaendeleza chuki, kuchukiana, kuleta uchatani wa jadi kwenye uhalisia. Hersi katoka mbali kwenye mpira, ni kiongozi wa FIFA. Sasa hii ndio taasisi ya mpira duniani. Anakwenda anakutana na watu wakina NASA wale wa PSG, ndio jamaa zake wanakutana kwenye vikao. Kwa hiyo ni mtu ambaye naye pia akijifunza anajifunza kwa watu waliopiga hatua sana. Kwa hiyo wakati mwingine akija hapa kwetu kunakuwa na mageuzi makubwa kwenye mpira. Na ndio maana kaona Young Africans nje ya hivi vitu vingine yote, mapinduzi yao, aina ya usajili, wanavyotengeneza timu, wanatengeneza timu kwa mipango yao yote. Wanatengeneza timu kibiashara. Wamemchukua Okelo juzi, wanamuuza kwa gharama kubwa. Depo wamemchukua juzi, wanamuuza kwa gharama kubwa. Kwa hiyo wanakwenda na mpira unavyotaka, mpira biashara. Unauza, unanunua. Leo unamwona Shauri anaweza sikiza hata mwaka mmoja hapa. Cheza msimu mmoja akaondoka. Hutoshangaa. Kwa nini? Kwa sababu wana viongozi ambao wanajua soka lililobidhaishwa, kwa maana commercialized football. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinafanya wachezaji wawe na amani kucheza, kukaa chini ya viongozi kama kwa mfano Shalulile au Manqoba. Unafikiri Manqoba anakosa timu Afrika Kusini?
Nakosi.
Kule si ndio kuna hela kuliko hapa? Lakini wakati mwingine wana trust watu ambao wanaendana na mahitaji yao, watu ambao wanaona wana hizo vision. Ndio maana unakuta kwa hivyo. Wewe mtazame Hersi, mabadiliko ya Young Africa, tunakwambia muundo wa timu yake ilivyo, lugha anazozungumza, lugha za mashabiki wa mtaani. Anazungumza mwaka jana tumeteseka, hadi lugha za mashabiki wa mtaani. Anajua kabisa timu inatakiwa iende wapi. Na ndio maana limekuwa jicho la wananchi kwa sababu ya namna ambavyo wanampenda. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nadhani kinawavutia wachezaji ambao wamewahi kufanya nao kazi, wanarudi kufanya naye kazi. Na watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Mimi kwa bahati tuna wakati mwingine naangalia namna ambavyo wamekuwa wako karibu na taasisi yao. Napata bahati mara nyingi, unajua sisi ni watu wa habari.
Fact.
Fact, wakati mwingine unapata nafasi unakaa nao, unaangalia. Napata nafasi nimesafiri naye mara kadhaa. Naangalia namna anavyoishi na vijana wake, namna ambavyo ni kiongozi ambaye wakati mwingine anaweza kaongea na mtu wa kawaida tu kama mimi kwa kutaka jambo kubwa tu. Vipi? Mkajadiliana na akakupa maarifa makubwa. Lakini si mtu wa kujikweza wala sio mtu wa kujishusha. Sifa zote anazo. Hajishushi wala hajikwezi. Kwa hiyo yuko mtu katikati. Kwa hivyo lazima watu watampenda. Na utaona yeye hata ukisafiri na timu anakutana na watu wa kawaida. Vijana hata watu wa kawaida, mashabiki wanampenda sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mhandisi kimemtofautisha na kuifanya Young Africans kuwa timu ambayo inaweza kushawishi mchezaji aliyecheza ukaona ni sahihi. Azizi hapa alipewa mpaka mke. Sasa unadhani hao watu watawaona wabaya? Kwa hiyo hata huko alikokwenda na bora arudi kucheza nyumbani. Na Azizi bado ana umri mdogo wa kucheza, anahitaji kuitumikia timu yao, na nadhani hiyo ndio kitu ambacho amekiangalia.
Dar es Salaam Young Africans leo wamefanikiwa kujaza viwanja viwili kwa wakati mmoja bwana, kwa maana ya KMC, lakini kule Majaliwa moja kwa moja Majaliwa Stadium. Hii inatoa taswira gani kiujumla?
Mvuto na ushindani waliokuwa nao. Unajua ubora unaleta sifa. Kitu kikiwa bora kinaleta sifa. Sifa haziji kwenye kitu dhaifu. Fanya kitu dhaifu hata hapa JM, kitu dhaifu watu watasema. Lakini kitu bora kinakutengenezea sifa. Young Africans mabingwa watetezi.
Wamefanya usajili ambao unamvutia kila mtu. Viwanjani watu watajaa tu. Watamuona Shalulile. Mechi ijayo watu watajaa zaidi, wanataka kumuona
Aziz Ki.
Aziz Ki. Unaona? Kwa hiyo ubora ndio itosha. Na leo wameona mechi, wameshinda goli 3. Kwa hiyo kinachotengenezwa kizuri kinaleta ushawishi na kupenda. Kwa hiyo sasa hivi ubora ndio unaleta ushawishi. Kila mtu anataka kuiona Yanga inayocheza vizuri, Yanga inayotoa pressure. Hicho ndio kitu. Kwa hiyo ukitengeneza kitu kikiwa bora, kinatengeneza mvuto. Sasa hivi hawa wamerudisha nguvu yao ya kile kikosi chao cha kupigiwa miruzi. Pipi, pipi. Sasa hivi mechi zao watu wanajua kama mtu ambaye unasakiziwa mbwa kwenye banda lake. Yaani panya aliyekimbilia kwenye banda la mbwa ndio kucheza na Yanga. Kwa hiyo wametengeneza ubora ambao unafanya utengeneze mvuto. Leo walikuwa na tukio Dar es Salaam. Tukio lingine limefanyika kule Namungo kwenye mechi. Kule watu wamejaa, huku wamejaa zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ubora na ubunifu waliokuwa nao. Lakini pia kama nilivyosema, wana watu ambao wanaendana na mahitaji ya leo. Kinachowabeba Yanga, wana viongozi wanaendana na mahitaji ya leo. Hilo ndio kitu pekee kinachowabeba Yanga. Lakini wako kwenye mfumo ambao unakubaliana na wana Yanga wote. Unajua tofauti ya Yanga na Simba ni moja. Unajua kinachowamaliza Simba ni chawa wa Jayrutty na Mo. Ndio wanaoimaliza Simba.
Kivipi hapo Mkalaboko?
Kinachowatafuna Simba ni chawa wa Jayrutty na Mo. Wanafiki sana.
Wana mazito kweli kweli hayo Mkalaboko.
Wanafiki sana.
Acha kabisa kabisa Mkalaboko.
Wanafiki mno, wanaigawa sana ile timu. Simba inalo tatizo ambalo litakuwa limalizwe na wana Simba. Sio matajiri ama wazabuni waliopo Simba. Simba inagawanyishwa na chawa wanaojifanya wanampenda Mo na chawa wanaojifanya wanapenda Miruzi. Na hata viongozi wanaotokana na Mo kwenye timu na viongozi wanaotokana upande wa wanachama. Wanasahau kwamba wao wanatakiwa waiunganishe timu yao waelewane. Sasa huu chawa huu wa kujifanya wewe unampenda sana Jayrutty, huu wa kujifanya wewe unamtetea Mo, wewe wasikilize wote, uchawa tu. Hawana lolote.
Nakuelewa.
Wanatoka hapa, mimi nawatazama hapa, nawatazama. Na tutataja majina tuwaambie mnaharibu club. Wanatoka kina Tundaman. Wanatoka si wale wengine wale na Mohamed. Nyinyi mnaharibu club, acheni kuwa wapambe wa matajiri nyinyi. Hiyo timu au matajiri wameikuta na nyinyi mmeikuta. Acheni unafiki na uchawa kwenye timu. Tutoka rifa kwa upande wa Jayrutty. Timu inahitaji muundo wa mabadiliko. Mshapewa ushauri wa kikatiba. Kwa nini hamhamasishani mrudi kwenye katiba ili hao matajiri muwapate kwenye njia nzuri? Sababu matajiri kama mmeambiwa watatu, muwapate sasa kwenye njia nzuri. Kwa nini mmetaka kuonesha wewe umetoka? Sasa hivi wanaandika waraka unaandikwa na mtu mmoja, wanasambaza kwenye peji zao nchi nzima. Influencer wao, oh, Mo kaitwa timu mlikuwepo. Nani kaambia habari ya kuwepo? Hii nchi kwani tulikuwa wakati wa Nyerere, mbona tuko sisi? Na sasa hivi na bado tunataka nchi iende katika muktadha ambao kila Mtanzania anufaike. Kwa nini nyinyi club mnakaa mnakuwa chawa chawa uchawa tu? Ukiwasikiliza wote uchawa tu, influencer wamejaa uchawa tu. Njaa mbaya. Wanaiharibu ile club. Ndicho ambacho kinawaponza Simba, uchawa kwa Jayrutty na Mo.
Mwisho kabisa tumalizie Mkalaboko hapo hapo. Kurejea kwa Stephane Aziz Ki mbele unampita mtu kama Peter Shalulile, Sheikh Toure, lakini pia Selemani Mwalimu ameongezeka. Tutarajie nini? Kwa sababu nyinyi wachambuzi mna nafasi ya kuona mbali kwa macho yenu bwana.
Yanga kumleta Aziz Ki, tanuri wameliongeza kuni.
Imekaaje hiyo?
Wameongeza kasi kwenye timu yao kwa maana kutengeneza creative spark kwenye eneo la mwisho la mashambulizi. Kwa sababu kama ulivyosema, Aziz ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi na anaweza kutumia nafasi. Kitu ambacho pia kinaipa faida Yanga Africans.
Ndio.
Wana namba 10 ana uwezo kufunga na kutengeneza nafasi. Ameondoka hapa ana assist za kutosha, ana goli za kutosha, mpaka anakuwa MVP wa ligi. Sasa sio mchezaji wa daraja la kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo ni mchezaji ambaye anaongeza kitu kikubwa kwenye timu. Ni vile tu arudi kwenye fitness yake. Awe vile ambavyo watu wanataraji kumuona. Kwa hiyo Yanga wamerudisha makali yaliyokuwa hayapo. Kila mtu sasa hivi tulikuwa tunazungumzia Yanga, nilikuwa nakwambia hapo kwamba ukiwatazama Yanga wanavyocheza mechi zao zote na pressing kubwa wanayofanya, lakini bado ni kama mtu asiyekuwa na shingo hawezi kugeuka. Sasa unapoleta shingo
Ataweza kugeuka.
Kushoto kulia. Kwa hivyo wanaongeza ubunifu kwenye eneo la mwisho kwenye mashambulizi. Kwa hiyo mimi nadhani Aziz Ki ni tanuri waliloliongeza kuni. Kumuongeza kwenye timu. Suleiman Mwalimu mshambuliaji mzuri, anapocheza timu kubwa kama Yanga inatengeneza nafasi nyingi, utaona ubora wake. Na wao sasa hivi wana mtaji wa wachezaji kwenye kila nafasi. Unajua kinachowabeba hawa ni mtaji wa wachezaji kwenye kila nafasi. Mwangalie yule Sheikh Traore, mshambuliaji mzuri yule. Sasa yule awe Shashamani anaanza, anapumzika Shashamani, anakuja yule naye Aziz Ki yuko nyuma na muungano. Utaona.
Hapo hapo kuna Mzize pia.
Kuna Mzize akija akipata fitness yake akarudi. Wana timu Wametengeneza timu ambayo inaleta ushindani kwenye kila nafasi, kitu ambacho kinatoa faida kwa timu yao wenyewe. Ndicho ambacho nakiona kwa Young Africans.
Bwana Mkalaboko, tumepata wasaa huu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli, na wakati huu ni wakati wa usiku bwana, ni wakati ambao natamani ni kuache ili uweze kuendelea na majukumu mengine wakati wa kupumzika huu.
Bila shaka.
Bwana huyo ni Zuberi Mkalaboko, mtaalamu huyu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito. Mimi naitwa Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Salim Abdullah. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.